Unapoishi kwenye lile kusudi la Mungu, ni unaishi kwenye baraka zako. Kuna baraka hautaziona kama uko nje ya kusudi.
Yes.
I swear to God, nawaambia kweli. Dunia inampeleka Tarshishi, lakini Mungu anataka aende wapi? Ninawi. Kuna namna tumekosa kuisikia sauti ya Mungu, ni wapi tunatakiwa twende, ndio maana tuko pale pale. Ni nini tunatakiwa tufanye, ndio maana tuko pale pale. Ukijua Mungu anataka ufanye nini, kuna mahali unaenda. Baadaye Yona akaenda Tarshishi. Baada ya kupanda ile merikebu ya kwenda Tarshishi, Biblia inasema Mungu akakasirika. Sikiliza, kuna mtu umemkasirisha Mungu, unaishi nje ya kusudi, ndio maana magonjwa yaishi, ndio maana vita haziishi. Ukirudi kwenye kusudi la Mungu, vita inanyamaza.
Yes.
Kuna mapito tunayapitia kwa sababu tumetoka nje ya kusudi la Mungu. Upepo unakuja baharini, watu wanasema imekuwaje? Wakajua ni bahari imechafuka kawaida, wanaendelea kupiga makasia, twendeni tutafika. Sikiliza nikwambie, usiendelee kukomaa kusema nitafika. Hautafika ukiwa nje ya kusudi. Mchana huo leo rudi kwenye kusudi lako haraka. Ninasema mchana huo leo rudi kwenye kusudi lako haraka. Hautafika kule unataka kufika kwa sababu ni nje ya kusudi la Mungu. Tamani kujua kusudi la Mungu ni nini. Chombo kinataka kuzama. Ni kwa nini? Kuna watu wengine umewaingiza kwenye mateso wewe, ni kwa sababu wewe umekataa kuishi kwenye kusudi la Mungu. Mpaka waliopanda ile meli wanaanza kupata shida, ni kwa sababu kuna kamtu kamoja kamekimbia wito wa Mungu, kamekimbia kusudi la Mungu, ndio si wengine tunateseka. Usitese watu kuanzia leo.